Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa BAMBIKA Media 254? Ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema na mahali popote ulipo na hujambo na karibu tuweze kung'amua taarifa zetu ndani ya BAMBIKA Media 254 awamu hii. Hatimaye waziri mkuu mwenye mamlaka makuu, namzungumzia Musalia Mudavadi, amefunguka na kuitetea serikali ya Kenya Kwanza akisema kwamba muungano wa Azimio la Umoja haufai kufanya maandamano, akisema kwamba serikali ya Kenya Kwanza ilipata ofisi ama iliweza kuchukua mamlaka wakati ambapo serikali hii ilikuwa haina pesa. Kulingana na Musalia Mudavadi, ameweka wazi kwamba serikali ya Kenya Kwanza iliingia mamlakani ikipata Kenya ikiwa katika hali mbaya ya uchumi, ikisema kwamba Kenya haikukuwa na pesa kwani Kenya ilikuwa imeporwa pesa kutoka kwa serikali ambayo ilipita. Kulingana na Musalia Mudavadi, anasema kwamba ni wakati wa Wakenya kuweza kupatia serikali ya Kenya Kwanza muda wa kuweza kujipanga ili wahakikishe kwamba wanapata pesa na kuweza kujenga upya serikali. Kulingana na Musalia Mudavadi, ameweka wazi kwamba maandamano ambayo Azimio la Umoja wanafanya si maandamano ambayo yana umuhimu wote, wakisema kwamba hali ya uchumi imekuwa ngumu kutokana na wizi wa fedha ambazo ama kutokana na fedha ambazo ziliweza kuibwa na serikali ya Rais Uhuru Kenyatta ama Rais mstaafu Uhuru Kenyatta, serikali iliyopita. Kauli ya Mudavadi inajiri siku chache tu baada ya kinara wa Azimio la Umoja ama siku moja tu baada ya kinara wa Azimio la Umoja wa Kenya Raila Amolo Odinga kuweza kufunguka na kusema kwamba wanaanza rasmi maandamano yao hii leo, ambapo Azimio la Umoja wameanza maandamano na ambapo miji mikubwa, nazungumzia mji wa Kisumu na Nairobi, wafuasi wa Azimio la Umoja wameanza maandamano, ambapo maandamano haya yanaendelea kuweza kushinikiza serikali ya Rais William Ruto kuweza kupunguza gharama ya maisha. Sijui maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa hii? Je, unafikiria kwamba yale ambayo Musalia Mudavadi anasema ni ya ukweli kwamba serikali ya Kenya Kwanza iliweza kuingia mamlakani wakati ambapo Kenya ilikuwa imesota ama Kenya ilikuwa haina pesa? Wacha niweze kupata maoni yako pale chini. Na je, unafikiria kwamba wananchi wanafaa waweze kupatia serikali ya Kenya Kwanza muda wa kutosha ili waweze kutengeneza upya uchumi? Nipe maoni yako pale chini, na pia kama hujasubscribe naomba uweze kusubscribe ndani ya BAMBIKA Media 254.